Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti kila wakati. Lakini kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Angola na klabu ya Yanga Carlos Fernandes maarufu kama Carlinhos amevunja mkataba na klabu ya Yanga na amerejea kwao. Taarifa za ndani inaelezwa mabosi wa Yanga wamekubaliana na uamuzi huo, wakiona Carlinhos ametumia muda mwingi kuwa nje kuliko kuitumikia timu uwanjani, ingawa wanakiri katika mechi alizocheza amekuwa na mchango mkubwa. Awali alidaiwa mchezaji huyo alishindwa kufanya kazi yake kwa ufasaha kwa vile misosi ya kibongo ilimkataa pamoja na lugha, lakini Yanga walimtafutia mtaalam kutoka balozi wa Angola nchini na ishu ya misosi ikamalizwa, huku lugha ikisaidiwa kwa karibu na nyota wa zamani wa Yanga Said Maulidi SMG ambaye anakijua Kireno. Rekodi za Carlinhos na Yanga katika VPL msimu huu, aliweza kutoa asisti 3 akafunga mabao 3, lakini aliweza kucheza mechi 9 katika msimu huu wa VPL. Taarifa zinasema hii ilikuwa mara ya tatu kwa Carlinhos kushinikiza kuvunja mkataba wake na Yanga. Awali alidai anapata changamoto ya chakula, hivyo uongozi wa Yanga umsafirishie mkewe aje Tanzania, la sivyo angevunja mkataba. Yanga wakafanya hivyo, mke akaja Dar es Salaam, maisha yakaendelea. Baadaye Carlos akaanza kusumbua kinidhamu, kupenda kujitenga na kutaka huduma special tofauti na wachezaji wenzake wanapokuwa kambini. Awamu hii uongozi ukamuita wakala wake kuja kusuluhisha hili. Jaribio la mwisho ni pale mkewe aliposafiri kurudi Angola kwa ajili ya kwenda kujifungua. Kilio cha chakula na kuwa mbali na familia kikarudi kwa Carlos. Safari hii akagoma kucheza kwa madai ni majeruhi. Taarifa zinasema kila daktari wa timu alipompangia ratiba hakuripoti kwa wakati. Kitu kimoja alichokuwa anakitaka ni kuvunja mkataba wake. Uongozi ukaridhia kuvunja mkataba kwa makubaliano kama atapata timu Tanzania, Carlinhos atatakiwa kuilipia Yanga kiasi cha dola 200,000, zaidi ya shilingi milioni 450. Inadaiwa pia makubaliano mengine ya kuvunja mkataba ni kuwa kama Carlinhos atapata timu nje ya Tanzania atatakiwa kuilipa klabu robo tatu ya shilingi au ya signing fees aliyochukua. Maoni yangu sasa kwa upande wangu mimi kama mimi, kwa tathmini kipaji cha Carlinhos, uongozi wa Yanga alifanyia ama ulifanya kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha anacheza soka katika mazingira mazuri hapa Tanzania, lakini moyo wa Carlinhos ulishaingia kiza, hakutaka au hakutana kuendelea kubaki Yanga. Alifanya kila kitu kuondoka. Ni nafasi sasa kwa uongozi wa Yanga kujifunza jambo katika usajili wao unaokuja. Wanatakiwa kufanya tafiti ya kutosha ya kiufundi, kinidhamu, kimazingira na tamaduni kwa wachezaji wanaowatoa kutoka nje ya Tanzania. Carlinhos sio wa kwanza wala hatakuwa wa mwisho. Wako wachezaji, makocha wengi duniani wamewahi kuathirika na mazingira, tamaduni za mataifa wanayokwenda kucheza, kufundisha nje ya kwao. Wanachotakiwa kufanya viongozi wa Yanga ni kujiridhisha katika maeneo mengi, mbali na kuomba tu klipu za YouTube kutoka kwa mawakala wa wachezaji. Hayo ndo yalikuwa changamoto au baadhi ya vitu ambavyo vilimfanya Carlos Carlinhos kuomba takriban mara tatu kuondoka katika kikosi cha Yanga au klabu ya Yanga katika msimu huu kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo nishai kukujuza hapo juu. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili. Je, ni sahihi kwa Carlos Carlinhos kufanya hivi? Je, ni mazingira kweli yalimfanya awe miongoni mwa watu ambao hawatamani kucheza katika klabu hiyo ya Yanga? Basi tuandikie maoni yako hapo, mimi nitapita nayo kwa ajili ya kuyasoma zaidi.